Serikali imefungua avenues zingine ambazo wewe unaweza kupata pesa kuendelesha biashara yao. Ya kwanza ni Hustler Fund. Hustler Fund, najua nyinyi wote mko katika Hustler Fund. Ni una nafasi ya kuingia Hustler Fund, kukopa, ukirudisha, ukikopa, ukirudisha, credit limit yako itakuwa juu na unaweza kukopa mpaka up to 150,000 kwa Hustler Fund kusaidia wewe kuendesha business. Pia tuna Youth Fund, tuna Women Fund ambayo inaweza kusaidia wewe na Uwezo Fund. Hizo ni funds za serikali ambazo zinaweza kusaidia wewe kufanya biashara. Na ukiendelea kabisa, tuna ile ya Kenya Industrial Estate ambayo inaweza kupa shilingi milioni 20, ile ya serikali ya kusaidia wewe kufanya biashara yako ukiendelea. Kwa hivyo safari ya kufanya biashara imewekwa na serikali kikamilifu. Wewe kazi yako ni kuona ya kwamba ile biashara ambayo unafanya unaijua vizuri. Usifanye biashara kwa sababu ndugu yako, rafiki yako anafanya hiyo biashara, mpaka uijue. Ya pili, mpaka ujue soko ambayo wewe ukiwa na biashara yako utafanyia soko gani, bidhaa zako ukifanya biashara utauza wapi. Ya mwisho, ya tatu, ni ile digital, saa hii ni digital economy. Kama wewe huna simu ya kisasa, hauwezi kufanya biashara, huwezi kuwa efficient. Siku hizi hakuna haja ya kwenda kwa bank. Unatoa pesa kwa bank mahali yuko, unaweka pesa kwa bank mahali yuko, na hiyo ndio digital economy ya Kenya na dunia mzima. Kwa hivyo serikali imekutengenezea mambo hii yote kuona ya kwamba internet iko mahali wewe unafanyia biashara, na pia county governments wana provide infrastructure ya wewe kufanya hiyo biashara kuendelea mbele. Sisi tunahimiza wale county government washirikiane na sisi, waongeze wa vijana wengi ili waendelee kufanya biashara yako.